Suala jingine, muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu aliyekula kiapo kwa kusema sitorejea kitu fulani, nacho ni katika madhambi makubwa, lakini baada ya muda mrefu karejea kuyafanya tena? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba anapaswa kwanza atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata ikiwa karejea kufanya kosa, basi asikate tamaa akasema kwamba hatasamehewa na Mwenyezi Mungu. Mtu anakubaliwa toba yake maadamu hajafikia katika sakaratul maut. Ikiwa bado hajafikia katika sakaratul maut, basi anaweza kutubia na toba yake kama ni ya kweli inaweza kukubaliwa. Kwa hivyo inamwajibikia atubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Na toba ya kweli ina masharti, na masharti yake ni kwamba ajutie na aliwache kosa lile, kwa maana asiwe analiendelea huku anastaghfiru, na aazimie kutokulirudia tena, kisha amuombe Mwenyezi Mungu maghfira. Na ikiwa linahusiana na kuchukua haki ya mtu, basi inaongezeka sharti ya tano, nayo ni kurudisha kile alichodhulumu kwa yule ambaye kamdhulumu, ila ikiwa atamsamehe. Pamoja na toba hiyo, anapaswa vile vile afanye kafara ya yamini, kwa sababu yeye alikula yamini kwamba hatorejea tena kosa lile, kisha akalirejea. Kwa hivyo ametengua kiapo chake, na kwa hiyo hana budi pamoja na tauba afanye kafara ya yamin, kafara ya kiapo. Na kafara ya kiapo kama ilivyokuja katika Qur'ani ni kulisha maskini 10 katika chakula cha wastani ambacho anatumia mwenyewe na watu wa nyumbani kwake, au kuwavika kwa uchache nguo moja kila mmoja katika maskini hao 10, au kumwachia mtumwa mmoja huru ikiwa hakuwa na uwezo wa lolote katika matatu hayo, kwa sababu amekhiarishwa matatu hayo, mojawapo katika hayo matatu. Ikiwa hana uwezo wa yote hayo ndiyo, au wa lolote katika hayo matatu, ndiyo anatakiwa afunge siku 3. Kwa hivyo hiyo ndiyo kafara ya yamini. Na kulisha maskini 10 ni kumpa kila maskini vibaba viwili. Kwa mfano, kama ni mchele ndio chakula ambacho kinatumika zaidi, basi anampimia vibaba viwili vya mchele, yani nusu pishi, ambayo kwa vipimo vya kisasa inakadiriwa kwa kilo 1 na gramu karibu 25. Kwa maana sio kilo 1 na robo, gramu 25, sio 250. Na kwa ajili hiyo ni gao tu linaweza likatosheleza baada ya kilo 1. Ikiwa mtu atapendelea kuzidisha akatoa zaidi, basi bila shaka hapana neno, hiyo itakuwa ni kheri kwake yeye. Lakini kilo 1 na gramu 25 ndio zimekisiwa kwamba ni sawa na nusu pishi au vibaba viwili iliyokuwa ikitumika hapo zamani. Kwa hiyo pamoja na hayo inawezekana mtu akatoa kima vile vile, kwa maana akatoa thamani. Lakini katika kutoa kima, kama tulivyosema, wenye ilmu wanasema bora kujitoa wasiwasi, aongeze zaidi ya thamani ya hiyo kilo 1 na gramu 25. Na kwa hiyo kwa hapa Omani wengine wamesema ni riali 1.5 inaweza ikatosheleza, na shekhe wetu Hamud As-Sawafi hafidhahullah wa raah anapendelea mtu atoe riali 2 kamili kwa kila maskini mmoja. Wallahu a'lam.